Shukuru bro.
Salama.
Safi kabisa.
Leo tuko na birthday ya Eko Dydda, legendary.
Yeah, man. Yeah.
Can you just say, unaweza tuambia uhusiano wako na Eko Dydda hapo hivi kidogo?
Ya Eko Dydda tumejuana kwa muda kidogo. Kwa muda kidogo, miaka mingi tu tangu afanye ile song yake ya kwanza Reason.
Yes.
Wakati anafanya Reason pia mimi nilikuwa nimeanza kuingia ingia kwa industry kujaribu jaribu hapa kule. Kwa hiyo tumejuana kwa muda, rafiki yangu sana, ameni inspire. Mimi najua kuingia pia mimi kwa industry, kuna wakati nikianza nilikuwa namtafuta tufanye angalau kitu collab nini. Eh, lakini ilikuwa ngumu kidogo kwa hiyo time.
Experience yako ya
Kwa hiyo nimemjua kwa muda kidogo. Yeah.
Najua nyinyi ni millennial people and obvious mmefanya kazi na yeye, yeye ndiye alikuinspire.
Yeah. Yeah.
Experience yako kufanya kazi na yeye ilikuwaje?
Sijaifanya naye kazi lakini namjua kwa ukaribu, naelewa kazi yake. Mimi mwambia ako na nine lives, anaendanga ni kama unaona ni kama ameacha, anarudi ana hit sana, anaenda tena ni kama ameacha. So mimi mwambia ako na nine lives, yeye ni ngumu sana kupredict life zake kwa industry. Unajua kuna wale wasanii unaangalianga unasema huyu ameachana naye, lakini Eko Dydda ni ngumu sana kumpredict. Yeah, man.
Tulitokanga gospel hizo time zenu ilikuwanga juu sana, lakini baadaye tukakuja watu wakaacha gospel, wakaacha gospel.
Yeah. Hiyo uliza swali, uliza swali, wachana hiyo vitu. Uliza swali, uliza swali. Hiyo ni propaganda hiyo.
Okay, hapo hivi do you think gospel imeenda chini sasa ukiangalia?
Uliza swali.
Timan, one of the things ambazo right now zinaonekana kuwa kama danger in the creative space ni AI.
Yeah. Yeah.
Tumeona most songs sahii zinafanya vizuri sana and most people hata hawajui ni za AI, but ni AI generated.
Yeah. Yeah.
Do you think it's most likely ku affect wewe kama msanii?
Mi haiwezi kuni affect kwa sababu hakuna AI inaweza kuja kuperform mahali mimi na perform. Sizo zimehit AI, si wangekuwa hapa waimbe hapa. Unajua kitu tu moja AI haiwezi kukufanyia ni haiwezi kama kukuperformia, unajua. But sasa some of us tumeunda zile brand zenye watu wanakuhitaji wewe kuja kuimba, unaona? Kwa hiyo haiwezi kuwa threat kama uko na kitu yako authentic, God amekupatia gift, haiwezi kuwa threat kwako. Ni kitu tu inapaswa kukusaidia ku upgrade ile gift uko nayo, ukiunderstand kuitumia inakusaidia kujikuisha. Otherwise si ati itakuthreaten ati ngoma itahit ya AI. Na kuhit ngoma itahit tu kwa sababu watu wanaipenda, but unajua kuna fikanga mahali yenyewe. Sasa kama hii album ya Eko, si lazima Eko akuwe hapo tumuone. Haiwezi tuma AI come ku perform.
Umesema kuna watu watalala jela hii mwaka.
Uliza swali baba.
Eh? Watalala bado.
Guardian Angel, There is a pastor mwenye ako na vision ya kusimama as a president, of which unajua umemsikia anaitwa Pastor John CW.
Yeah. Yeah, namjua.
So as a Christian and as an ambassador of the word of God, would you mind to vote for him come 2027?
Yeah. Come 20
2027
anasimama kama
as a president.
hiyo ni aspiration mzuri. Ni poa pia kukuwa na pastor kama kiongozi, lakini mi mambo yangu ya politics napendanga kuiweka low kidogo, so sitasema mingi kuhusu hiyo, but ni time poa ya vijana pia kujitokeza kuchukua places spaces za uongozi. Kwa hiyo yeye kama Mkristo mwenzangu na pia ni msanii pia kama msanii mwenzangu, mi namwombea Mungu kwamba amsaidie aendelee kupaa.
Guardian, tunajua wewe ni msanii ambaye unafanya vizuri sana sasa hivi na matumaini ya mashabiki wengi ni kwamba kwa ukubwa wako unatakiwa ukuwe unasaini wasanii kwa mwaka mpya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hivi una plani yote hiyo?
Kwa kusign hii mwaka hatuna hiyo plan. Hii mwaka hatuna plan ya kusign kabisa. Yeah.
Ukiangalia relevance yako nini inachangia sana, kwa sababu umekuwa relevant for long. Watu wanakuja wakienda wakienda, Guardian tu bado hapo.
Yeah.
Do you think nini inachangia sana?
Mungu anasaidia sana. Mungu amemweka mbele, anasaidia. Ni neema tu ya God. Siwezi kusema kwamba kuna kitu special mufanya ama kuna skill special. Mimi ni msanii kama wengine, so kwa ile time yenye God amenipatia, akiona niongezeka relevance kidogo mwaka ingine ananiongezea, na mimi namshukuru tu.
Church, church umejenga juzi, imekuwa
Basi
Yeah.
complete? Tuliona ukijenga church.
Church imebakisha floor.
So utakuwa basi hapo ndani.
Mr. kwa pastor, mimi najenga church kwa kusupport community.
Ni kanisa iko na pastor wa hiyo kanisa, ni kanisa ya wenyewe. Mi si member kwa hiyo church. Yeah, kazi yangu tu ni nijitolea kusupport kwa kujenga. Ikishaisha mi niendelee kwenda church yangu. Mi naendanga Eagle City iko Kitengela na Pastor Evan Sababu. Huyo ndo pastor wangu.
And how is your relationship with Samiji?
Tukizungumzia
My relationship with Samiji. Samiji by the way ako wapi? Amefika hapa kweli ama leo bado?
Alikuwa hatujamwona.
Alifaa kukam
Yeah, kwa nini umeuliza tu relationship yangu na Samiji out of wasanii wote wa gospel wa nchi?
because he was signed under your label.
Yeah, he was never signed.
Na you are the one. He was never signed, but
You're
He was never signed.
you were helping him.
working together.
I worked with him.
You worked with him.
I worked with him, yeah. No one has ever been signed. I just,
But ali apologize. There was a time ali apologize akasema chenye kilifanyika kutoka huko Nakuru ndio wakachelewa sasa kwa ile event yenye mlikuwa mnaenda kuperform.
yeah.
Yeah, did you listen to that video and maybe did you try to reach out and
But I spoke to Samiji. When was that? Friday, on Friday. Nilienda Nakuru na nilikuwa nataka kama tupatane mahali nilikuwa naenda, lakini unfortunately alikuwa kwa Nairobi hiyo time, so hatukuweza kupatana. So, hakuna issue kati ya mimi. Samiji ni mtoe wangu bana. Sawa. Mimi napenda kuona watu wakiendelea. Mimi napenda kuona watu wakigrow, wakiinuka. Unajua? Kwa hiyo siwezi hata dakika moja kukuwa na issue na mtu mwenye mimi nataka agrow.
Tukizungumzia pastor kwa hoodie, why do you think society bado inaangalia, ina judge gospel artist ama nyinyi kama wasee mko kwa ministry na their appearance?
Yeah. Yeah. Sijui, labda hivyo ndo walifundishwa. Unajua pia hizi doctrine ni tofauti siku hizi. Kanisa pia ni nyingi bwana. Kwa hiyo mafundisho pia iko tofauti tofauti kwa place tofauti. Kwa hiyo ukiona mtu anajudge, labda yeye kwa mafundisho ya kanisa hao waliambiwa nywele ifai kwa dread, unajua? Kwa hiyo huwezi laumu mtu. Yeye hivyo ndo ana understand salvation yake hivyo. But wewe pia unajua kama mimi sasa, mimi najua mahali pangu na Mungu, yani ile relationship niko nayo na Mungu, siwezi kutishika sana ati na kitu mtu amesema ama opinion ya mtu, kwa sababu na nyinyi pia siku hizi mko na maopinion. Mtu akisema atawasikiza ni kama sijui ataenda wapi. Huyu anasema hivi, huyu ako hivi, huyu anataka nywele mam, si ndio? Unaona feel aje kuhusu dread? Huyu ako sawa, mwingine atakwambia hataki hiyo dread, mwingine atakwambia sasa utafanya nini?
Very jealous.
Sasa, yani unajua, so kila mtu ako na opinion yake. So at the end of the day ni wewe kuangalia tu njia yako na Mungu iko namna gani, alafu unakaza. Yeah.
Okay, tukimalizia mwambie kitu Eko Dydda hapa, lakini kwanza umesema mambo ya jela.
Before you finish,
Huyu ni nani?
anaitwa Ketu is
Sasa nimegundua kwa nini ule Kaspula na sasa nimegundua huyu nimemuona.
Ay, waliniambia nikuulize, imagine.
Na alikwambia.
Au.
Ni hawa tu ndio wamesema.
It's about the prophet in church. Eh?
Yeah.
Recently Pastor Prophet Kanyari amekuwa na kiface backlash juu ya huyu dem pornstar anaitwa Marion Naipei.
Yeah. Yeah.
Do you think as a minister of God there is some videos and
Monster. Unaniuliza swali ya pornography.
Okay, yeah, my
Si mimi peke yangu sasa.
Huyu
question is, is it right for a prophet of God to bring a worldly or a secular person from the world to the church, despite all the
yeah. Yeah. So what is the work of a man of God?
Anasema, is it right Pastor Kanyari ordain Marion kwa church yake?
No, mambo ya kuordain hiyo ni tofauti. Kuordain ni tofauti kwa sababu lazima huyo mtu uangalie work yake na God na mambo mengine. Lakini tu kumkaribisha church. Mkaribisha. Sasa kazi ya mtu wa Mungu ni nini? Sinadhani ni kwenda kutafuta hao wamepotea walete karibu na God ama kwa sababu hao wamepotea, tukisema kwamba tuwatenge wataenda wapi? Unajua? Mambo ya kuordain hiyo ni tofauti, hiyo inalingana sana yeye kwa sababu yeye ni prophet. Mimi sijai kuwa prophet, so sielewi hiyo space ya prophecy na nini, so siwezi kumu correct about that, but what I can say is that wale wamepotea, sisi wale tumepotea ndio tunapaswa kuletwa karibu na kanisa. Sisi ndio tunapaswa kufundishwa kuhusu Mungu. So tukisema ati wale wote wenye wamepotea tutakuwa na watenga, tutakuwa na watenga, basi inamaanisha basi Christ alikuja juu ya nani? Unajua? So nani anaokolewa basi? Unajua? Kwa hiyo nadhani tu ni Wakristo tunakuanga na ka roho fulani ka ukiona mtu amepatikana ati ako na kaissue ka dhambi, inabidi atengwe, inabidi atolewe. But hiyo sidhani kama Christ angependa hivyo. Yeah, man.
So mwambie kitu Mheshimiwa Eko Dydda.
La, Muhesh.
Mhesh ameingia hapa, mimi niko tu hapa bana, niko, I can't wait to see what he's going to do on his performance. Na pia kwa nadhani yeye ni aspirant pia, nadhani ndio maana nimekuja late kidogo, mlikuwa hapa kule. Mimi na wish all the best. Tuko hapa kusupport vijana wote ambao wamejitokeza kwa kuingia kwa space za uongozi. Sisi tuko hapa tutawa support. Sisi hatuwezi hiyo. Sisi mambo yetu ni tofauti kidogo, lakini wale wamejitolea kwa kufanya hiyo tutawa support. Yeah man. Yeah man.
Safi.
Thank you so much.
Asante.
Haya.
Ah.